Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa siku nyingine tena ambayo ametupa. Tunamtukuza Mungu sana, yeye anayeenda na sisi kila itwapo leo. Nikukaribishe katika mwendelezo wa maombi yetu haya ya mfungo tunayoendelea nayo. Karibu ufatane na mimi na Mungu wa mbinguni akubariki. Niwapongeze nyote ambao mmeendelea kunitumia message. Mungu awabariki sana. Wengine wamenishuhudia kwamba wameona, yani wana wepesi, yani wanaona wameanza kuwa wepesi katika kuomba. Ile mwendelezo wa maombi yetu yamekuwa na faida kwao. Ninamwamini Mungu kuja kufika siku ya mwisho ya tarehe 30, na sio mwisho kwamba ni mwisho tumeacha kuomba. Tutaomba, yani tutaomba sana, kwa sababu ametuambia kwenye kitabu cha Luka 18 kwamba imetupasa kumuomba Mungu siku zote. Kwa hiyo kumbe hakuna siku ambayo tunatakiwa kuwa likizo, na sisi ndiyo tumeamua tutaomba na mbingu zitajibu na tutaishi kwa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi na tuombe. Baba mtakatifu Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, mfalme mwema, uhimidiwe utukuzwe peke yako Mungu unayeishi, unayemiliki na kutawala milele yote. Ninakubariki Mungu wa mbinguni kwa sababu umefanya makubwa kwetu. Ni siku nyingine tena ya ajabu ambayo umeifanya, nasi tunafurahi na kushangilia. Asante kwa kutujalia kulala na kuamka salama. Tunajua Bwana kulala kwetu na kuamka kwetu ni wewe, maana imeandikwa, Bwana asipoulinda mji walindao wakesha bure. Mungu mtakatifu mfalme, tunajua ni wewe utulindaye, usiyelala, usiyesinzia. Mungu tunakutukuza, tunakuazimisha, tunalibariki mno jina lako. Asante kwa sababu unatupenda upeo. Asante kwa ajili ya familia zetu. Asante kwa ajili ya ndoa zetu. Asante kwa ajili ya kazi zetu. Asante Mungu kwa ajili ya kila mmoja mmoja ndani ya nyumba zetu. Baba, tunakushukuru kwa sababu umetuepusha na mabaya, umetukinga, umeondolea uharibifu na ila za yule adui shetani. Mungu mtakatifu, Baba mwema, katika jina la Yesu Kristo, niko mbele zako Mungu kwa moyo wa shukrani, maana najua kila itwapo leo ni wewe unafanya. Ninajua kila kunavokucha ni wewe unatenda. Utukuzwe, uhimidiwe, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, Mungu mkuu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa sababu unaishi, asante kwa sababu unafanya, asante kwa sababu unatenda. Ukuu ni wako, uweza ni wako, mamlaka ni yako, ni wewe peke yako utendaye makuu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Wewe ni ngome yetu, wokovu wetu, ulinzi wetu, ni wewe tu Bwana. Hatuna mwingine anayeweza kututendea kwa ukarimu kama wewe. Hakuna ambaye anaweza kutushindia vita kama wewe. Ni wewe peke yako mwaminifu, ni wewe mtakatifu, ni wewe, ni wewe Baba. Pokea sifa, wokovu wetu, mwamba wetu, jemedari, nuru yetu, ngao yetu ni wewe. Asante kwa sababu hakuna mwingine, ni wewe mfalme wa utukufu. Pokea sifa, pokea sifa Bwana, pokea sifa, pokea sifa Roho Mtakatifu, pokea sifa Bwana Yesu, pokea sifa Mungu mkuu, pokea sifa maana unaweza, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mungu mwenye nguvu mtakatifu, katika jina la Yesu nashuka na kunyenyekea kwako, naomba toba, naomba rehema, naomba msamaha mahali popote ambapo Baba tumeenda kinyume na mapenzi yako, maana imeandikwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Bwana, tumekutenda dhambi na tumepungukiwa kabisa na utukufu wako, na imeandikwa kwamba tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu, lakini tukiziungama dhambi zetu wewe ni mwaminifu na wa haki. Baba, tunakusihi kwa damu yako ya thamani ya utakaso ya agano jipya, ikatusafishe dhambi, uovu na makosa, ikatuondolee ila na udhalimu wote na uharibifu wa kila namna, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba wa milele, Mungu wetu mtakatifu, tunakutakasia tena siku ya leo nyingine tena uliotupa Baba, tunaomba damu yako ya thamani ya agano jipya ikapite na kusafisha, ikaondoe kila uchafu na uharibifu, siku ikafae kwa utukufu wa jina lako. Tunakutakasia asubuhi, tunakutakasia mchana, tunakutakasia jioni, Mungu tunakutakasia na usiku. Tamalaki wewe mwenyewe, tawala hatua zetu zikaongozwe na wewe, maana imeandikwa hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Mungu, tunahesabiwa haki kwa imani katika Kristo Yesu, nasi tunakuamini wewe Mungu wetu, na ndio maana hatuachi kuja kwako kila itwapo leo kulia na kuomboleza na kuisihi Mungu utuhurumie na utusaidie katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, mfalme, katika jina la Yesu, asante kwa sababu unaweza, asante kwa sababu unatenda, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Heshima na utukufu na mamlaka ni vya kwako tu Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Anza nasi tena maombi haya na umalize na sisi, na zaidi ya yote tunaomba Roho Mtakatifu, wewe unayetuombea kwa kuugua, maana imeandikwa sisi hatujui kuomba ipasavyo, lakini wewe unayejua kuomba ukaombe pamoja na sisi. Kristo Yesu, uwe pamoja na sisi, uombe nasi, utufungue fahamu zetu na akili zetu, maana imeandikwa macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, pate kujua tumaini na mwito wetu jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu wake. Mungu tunakusihi macho yetu yakatiwe nuru, ukafungue fahamu zetu na akili zetu kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu Baba Mwokozi Mtakatifu, Mungu wa Israeli, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, wewe usiyelala na usiyeshindwa, uliye mwaminifu na wa haki, uwe na sisi tena Bwana, kwa utukufu wako Mungu Mtakatifu. Amen. Nikukaribishe sasa wewe ambao unatamani kumpa Yesu maisha. Ni kwa faida yako mpendwa wangu. Ni heri kuangukia mikononi mwa Yesu. Dunia ina mambo mengi na vitu vingi vya kutisha. Sisi tuende mbele za Mungu, tumpe Yesu maisha yetu. Amen. Na amesema yeye mwenyewe, ameahidi katika neno lake kwamba kila atakaye kwenda kwake atamtupa nje kamwe. Na mikononi mwake kuna salama. Hakuna usalama mbali na kwenye mikono yake. Yesu Kristo pale msalabani alisema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Na sisi tujiweke kwenye mikono ya Baba ili tuweze kuwa na usalama. Rudia na mimi maneno haya. Sema, E Mungu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, namkataa shetani na kazi zake zote, najitoa niwe wako, nikutumikie. E Mungu wa rehema, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, niwe mali yako. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, unifundishe, unielekeze njia inipasayo kuiendea kwa utukufu wa Bwana, katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu kwa kifo chako msalabani, maana ulinifia mimi mwenye dhambi ili niweze kuwa salama kwa utukufu wa Mungu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wamefuata sala hii, wamekukiri wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mungu ukawatunze, ukawalinde, Roho Mtakatifu ukawasaidie kutembea katika njia ya kweli na uzima, ili waweze kuwa baraka na faida, ili ufalme wako Mungu ukajengwe hapa duniani, kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Nikupongeze sana wewe ambaye umekiri sala hii, na maana umeokoka. Wokovu sio dini mpya, wokovu ni maisha yako wewe ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usijihukumu wala usitende dhambi tena, endelea mbele, mtumikie Kristo Yesu kwa furaha. Amen. Basi nikukaribishe katika mada yetu ya leo, maombi ambayo tutakwenda nayo. Najua Roho Mtakatifu kuna vitu vizuri tu ametuandalia. Nikukaribishe sasa, karibishe ufuatane na mimi. Angalia kitabu cha tutasoma kitabu cha Yohana sura ya 5. Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza. Tutasoma kwanza mstari wa kwanza. Pia tutasoma Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Lakini tunaanza na Yohana. Tunaanza na Yohana. Yohana sura ya kwanza, sura ya 5. Yohana sura ya 5 nasoma kuanzia mstari wa kwanza, nasema baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa kuwa kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliokuwa Umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Bwana Yesu asifiwe. Ninachokitafuta natafuta hapo kwenye mstari wa 7. Kusoma mistari yote hiyo, shida yangu iko kwenye mstari wa 7. Huyu mgonjwa ninaweza kusema wakati wa kupona kwake ulikuwa umeshakaribia. Na sio kukaribia, ulikuwa umeshafika. Ni kwa sababu alikuwa anajitahidi sana. Lakini kila akikaribia anakuja mtu mwingine. Huyo mtu mwingine ilikuwa sio zamu yake. Naweza kusema kwamba huyo mtu anakuja anamuovertake. Anaingia yeye anabaki hapo hapo. Kuna watu wamekaa kwenye nafasi za kwetu. Yaani mahali walipo sisi tulitakiwa kuwa hapo. Lakini nini kimefanyika? Wametuovertake kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninachotamani tushughulikie, tunaenda kuwatoa waliokalia nafasi zetu na tunakwenda kukaa hapo. Ndio maana nasema uja mtu mwingine yupi wakati huyu ashaonyesha bidii, anatakiwa kuwepo hapo, anatakiwa kuponywa, anatakiwa kufunguliwa. Umepambana, unatakiwa kupanda, unatakiwa kuongezeka daraja kazini kwako, unatakiwa upandishwe cheo, lakini anakuja mtu elimu ni ya chini, hata hakufikii, ni mgeni ofisini, anakuja anapandishwa cheo, wewe unabaki hapo hapo ulipo. Huja mtu mwingine wakati wewe ndio umepambana na kwa kweli kazi zako unafanya katika ubora, unajitahidi, lakini anakuja mtu mwingine anakaa hapo. Hapana, lazima aondolewe. Amen, lazima aondolewe. Kumbuka maombi yetu ambayo tunatembea nayo ni kushughulikia vile vinavyoachiliwa ambavyo adui anaviachilia kwenye maisha yetu ili kutukwamisha au kuleta uharibifu. Sasa akija mtu mwingine nitakiwa niwe nimesogea, lakini nabaki hapo. Huo ni uharibifu, kwa sababu nabaki nimedumaa. Siko nilikotakiwa kuwa, mbingu zikiwa zinatazama. Kwa nini huyo mtu bado yuko hapo? Amen. Kama ambavyo Danieli aliomba siku 21. Siku ya 24 malaika anakuja anamwambia, toka siku ya kwanza ulipoomba maombi yako yalijibiwa. Mbingu zikaangalia, huyu mtu mbona anakazana tu kuomba huko, lakini shida nini? Wakati alishajibiwa na kitu anachokiombea ni kile kile. Vivyo hivyo wewe naona naomba Mungu nibariki, Mungu nivushe, Mungu nisaidie, Mungu nitetee. Mungu anasema mbona wewe, mimi nilishakuinua zamani tu. Na kitu kingine ambacho mimi nafikiri ni kaufunuo tu Roho Mtakatifu amenipa, kugundua kwamba siwezi kusema Mungu nibariki. Yaani ile unaomba Mungu, Mungu nibariki. Usiende kuomba baraka, we dai baraka zako, yani ziliko kuhamishwa, kwa sababu baraka tulishabarikiwa. Yaani nishabarikiwa mimi hapa, yani nimbarikiwa mimi. Kama mimi nimbarikiwa, Mungu aishanibariki. Kwa hiyo nikimwambia Mungu naomba unibariki, anasema jamani, nibariki nini? Mbona baraka zake mimi tayari nishampa. Mungu anamwambia Musa kwamba makuhani watakuwa wanasema haya maneno kwamba Mungu awabarikie na kuwalinda. Hizo baraka tulishabarikiwa zipo tayari, yani ndio maana yani kama vile tunapokuwa ibadani watumishi wa Mungu wakaachilia hizo baraka, ni kama vile wanagonga muhuri. Bwana Yesu asifiwe. Wanagonga muhuri. Wanachokuwa wanakifanya ni kugonga muhuri zile baraka ambazo tayari sisi tunazo. Wewe unapoona vitu haviendi, dai baraka zako. Kumbuka toka kwenye ile Mwanzo 1 kuanzia mstari wa 26. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Lakini kitu kwanza akasema akawabarikia, akasema alitupa baraka, ndio akasema yaani baraka niliyo nayo ni ya kuzaa, ni kuongezeka, ni ya kutawala. Lakini mbona sitawali, mbona siongezeki, mbona sizai?
Nipo tu. Kuna mahali natakiwa mimi kuwa, lakini kwa nini niko hapa leo? Kuna mahali ulitakiwa kuwepo, kwa nini uko hapo? Kuna aliyekalia nafasi, lazima atoke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani lazima atoke. Wewe kama unamhurumia ni wewe, ila mimi wa kwangu aliyekalia nafasi yangu ninamuondoa. Angalia kitabu cha Samueli. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16. Labda hii mistari itakufanya unielewe zaidi. Samueli wa kwanza sura ya 16. Nasoma kuanzia mstari wa kwanza, anasema Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Akamuita Yese aje kwenye dhabihu. Akamuita Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana. Akaenda Bethlehemu, wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yamkini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana aangalii kama binadamu aangaliavyo, maana mwanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Ndipo Yese akamuita Abinadabu, akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akawapitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawaita wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuchagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye Yese akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akatoa pembe ya mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Naomba niendelee hapo kidogo. Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli. Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli. Kumbuka Samueli, Daudi wakati akitiwa mafuta, roho wa Mungu alimjia juu kwa nguvu. Hapa Samueli tunaambiwa roho ilimwacha. Na maana ile roho ya kifalme iliyokuwa juu ya Samueli, ya Sauli iliondoka ikaenda juu ya nani? Ya Daudi. Na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Basi Bwana wetu na tuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yake watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi. Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapomjilia yeye, atapiga kinubi kwa mikono wake, nawe utapona. Basi Sauli akamwambia, vema, nitafutieni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi.
Kinubi mkaniletee. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemuona mwana wa Yese Mbethlehemu aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye. Basi Sauli akampelekea Yese ujumbe, nipelekee Daudi mwanaye aliye pamoja na kondoo. Yese akatoa punda na kuchukua mikate na kiriba cha divai na mwanambuzi akampelekea Sauli kwa mkono wa Daudi mwanaye. Basi Daudi akamwendea Sauli akasimama mbele yake, naye akampenda sana, naye akapata kuwa mtu wa kumchukulia silaha zake. Kisha Sauli akapeleka watu kwa Yese kusema, tafadhali mwache Daudi asimame mbele yangu, maana ameona kibali machoni pangu. Ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Bwana ilipomjia Sauli, ndipo Daudi akakishika kinubi akapiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa na ile roho mbaya ikamwacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Tunaona Daudi ameshapakwa mafuta ya kifalme, lakini kwenye nafasi ya kifalme hajaenda kukaa kwenye nafasi ya kifalme. Daudi ametiwa mafuta na Roho wa Mungu tayari yuko juu yake. Aliyekaa kwenye kiti cha kifalme, ndani mwake kuna roho mbaya inayomsumbua. Daudi kazi yake ni kwenda kupiga kinubi ili huyu yale mapepo yatakapoinuka hatulizwe. Wakati lingekuwa ni amri mmoja kwamba tayari Mungu ashajipatia mfalme, wewe ondoka, anakuja kukaa huyu. Lakini unaona Daudi alikuja kupakwa mafuta mara tatu ya kuja mpaka kufikia nafasi ya kukaa kwenye nafasi ya kuwa mfalme. Naweza kusema ni utaratibu wa Mungu, lakini nataka nikusaidie tu kwamba ilikuwa labda ni process za Mungu kwamba apitie hapa alipopitia ili aweze kufikia hiyo nafasi. Lakini huku kawaida kwenye maisha ya kwetu ya kila siku, kuna watu ambapo tayari Mungu ashatutia mafuta ya kuwa viongozi, ya kuwa wakurugenzi, ya kuwa na vyeo fulani, ya kuwa na vitu fulani. Lakini kuna watu ambao wako hapo na sisi bado tuko hapo, yani sisi tunaonekana tuko chini, ambao ndo tayari tuna mafuta hayo ya kufanya hivyo vitu, lakini ambao humo ndani wana roho za kipepo za kishetani ndio wamekalia hizo nafasi. Sauli Mungu aishamkataa zamani na ishajipatia tayari mfalme ambaye ni Daudi, lakini tunaona Daudi hajakaa kwenye kiti. Ambaye amekaa kwenye kiti ni huyu ambaye ana roho chafu. Haleluya. Ninachotamani ya siku ya leo, twende mbele za Mungu. Tunaenda kuwaondoa waliokaa kwenye nafasi ambazo tulitakiwa kuwepo. Amen. Kama umenielewa, mimi najua utaomba. Lakini kama hujanielewa utabaki hapo hapo. Na kama una mpango wa kwenda mbele kuwa mtu mkuu, utaona ni kawaida kitu unachokizungumza. Lakini kama kuna mahali unatamani kufika na wewe unapotoka duniani useme kuna alama nimeiacha, utapambana kwa ajili ya hili, kwa sababu wanaoteseka na hii roho ni wengi. Yaani ambao watu wanateseka na hii roho ni wengi, hasa mlioko maofisini. Mmeajiriwa miaka nenda rudi. Kuna mtu alikuwa ananipa ushuhuda. Ameajiriwa sehemu, huu ni mwaka wa 11. Kiwango hicho hicho ndani ya miaka 11 ndicho nacho. Wanatoka nyuma wanakuja wanapanda, wanapanda, yeye yuko hapo hapo. Lakini asante Yesu. Tena hata kabla tujaanza maombi haya, kuna yale maombi huwa natuma, nafikiri watu wengine mnayaona na mnayapata. Yale nasemaga omba ombi hili. Aliona hilo ombi yeye akalishikilia kushughulikia roho ya kusahauliwa. Alipoanza kushughulikia hilo, akaitwa na mkurugenzi. Akasema, imekuwaje? Miaka yote hivyo uko hapo? Na ulitakiwa hapa sasa hivi ungepata hiki, ungepata hiki, ungepata hiki, ungepata hiki. Akaanza kumuorozeshea vitu ambavyo alitakiwa kuvipata. Akamwambia anza kufuatilia. Ili kama kupewa uanze kupewa, yani anamhesabia vitu vya miaka 5 nyuma ambavyo alitakiwa kuvipata. Kwamba hebu angalia hawa mwingine huyu, angalia amepanda na ana certificate. Wewe una masters huko hapo hapo. Mlioko maofisini mtanielewa vizuri. Na sio tu walioko maofisini, watumishi wenzangu watanielewa vizuri, ambao mnamtumikia Mungu.
Unatamani ukue uende mahali fulani ili kile unachokifanya kilete faida, kilete kiwe na matokeo kwa watu. Anakuja mtu huko anatumia manguvu ya giza, wanaona ndio mtu, lakini wewe unaisema kweli ya Mungu umezikwa huko chini, umefukiwa. Wanaonekana wengine, wewe tunamtamani Kristo wetu atajulikana tu. Yaani by power by force itajulikana. Waliokalia hizo nafasi tutawaondoa, yani tutavikalia hivyo vitu kwa, yani watake wasitake tutavikalia. Mnaofanya biashara, wewe unasema mimi namwamini Mungu. Sikiliza, acha maisha ya kujifariji. Unamwamini Mungu ndio kesho atatenda. Kwa nini leo hajatenda? Mwenzako hana hiyo ya kwamba kesho, yeye anataka leo leo. Na ndio maana anasema siku aliyoifanya Bwana. Hii ni siku aliyoifanya. Kama ameifanya Bwana, kuna kitu anataka kitokee. Kuna kitu anakitaka. Kwa nini tunaambiwa wokovu ni sasa? Kama wokovu ni sasa, ina maana na baraka ni leo. Sio issue ya kesho. Kesho itajisumbukia. Kunatakiwa kuwa na matokeo leo hapa. Ukisema Mungu anajua na kesho ni siku, nikifa kesho naacha nini duniani? Nife tu bora mradi, hakuna kufa kwa, yani hakuna kufa bila kuacha alama duniani. Hiyo kitu haiko. Tunao wasoma kwenye Biblia leo, yani tunao wasoma humu walikuwa watu kama sisi. Na hii Biblia sio kitabu cha historia. Hii Biblia ndio maisha halisi ya kwetu. Ndio tunatakiwa kuyaishi hayo. Na sijui kwa nini leo najaribiwa kufundisha na kuongea sana. Sijui ni kujaribiwa, siku na mtu ana Mungu anamuamsha, sielewi. Yaani haya ndio maisha yetu halisi. Tunatakiwa kuishi hivi. Hii kinaweza nikasema ni yani sio historia. Naweza ni kitabu cha mfano wa sisi tunatakiwa kuwaje. Kama Kristo Yesu alisema yale aliyoyafanya, sisi tukimwamini tutafanya zaidi. Kuona vilivyoko humu tunavyoviona humu, waliotenda mambo makubwa, sisi tunatakiwa kufanya zaidi ya hapo. Lakini tumefeli wapi sasa? Si kwamba haiwezekani, lakini kuna waliokaa hapo. Angalia vita aliyopigana Daudi mpaka anakuja kukaa kwenye hiyo nafasi. Wakati Mungu tayari huyo mtu alishamkataa. Kuna watu wamekaa kwenye hivyo viti na hawana Mungu. Wakati Sauli amekaa kwenye kiti cha kifalme alikuwa na Mungu? Hana. Mungu yuko kwa huyu mtu. Lakini alipigana vita, na wewe pigana vita ili ukae kwenye hiyo nafasi. Nafikiri umenielewa sasa mpendwa wangu. Unapoomba usiombe kwa kulembua, usiombe kwa kupapasa, usiombe kwa kubembeleza. Wanaoenda huko kwa waganga, wanaoenda huko kufanya uchawi, wao hawalembi. Wanachotamani ufukuzwe kazi, wanachotamani upigwe tu na ugonjwa, upigwe stroke, usiende tena ofisini ili wapate kukaa wao. Hatutapigwa stroke, hatutaumwa, hatutavunjika miguu, hatutafanya nini. Vyote wanavyotupangia tunageuza ubaya wao, wanawarudia wao. Anasema itakuwa siku hiyo Bwana atarudishia Babeli ubaya wao, na apandacho mtu ndicho avunacho. Watakao tamani sisi tuangamie ili wakae wao, hawatakaa kwa jina la Yesu Kristo. Hawatakaa, tutakaa na tutamiliki na tutatawala na tutakuwa watu wakuu. Siamini katika udogo, siamini. Ninamwamini Mungu wangu aliye mkuu, anayefanya makuu, aliyeziumba mbingu na nchi. Huyo aliyeniweka niwe mmiliki na mtawala, aliyeniambia nitiishe, na mimi nitavitiisha vilivyokaa kwenye nafasi yangu kwa jina la Yesu. Basi mpendo wangu, kama umenielewa, fuatana na mimi maneno haya. Tunakwenda kuomba. Narudia tena, ombi hili aliombwi kwa kubembelezwa. Yaani hapa ni kunyang'anyana. Wakorintho wa pili 10 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 6 anasema, ingawa tunanenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kushindana kwetu sisi, elewa hilo neno tu, kushindana. Ina maana mashindano ni kujikunyata. Anayeshindana anafanya bidii. Hata Yesu ametuambia kwenye Mithali, na wapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii watafanyaje? Wataniona. Mithali 8:17. Watamuona wanaompenda na wanaomtafuta. Sio tu issue ya kutafuta kwa bidii. Unaweza ukawa unatafuta lakini kwa bidii. Kushindana ni vita. Efeso 6:10 anasema hatimaye mzidi kuwa hodari. Hodari si kula ugali, hodari sio kuongea, hodari sio mipango mingi katika Bwana. Huo hodari niliona ili niweze kuzipinga ila Na hapa ananiambia nivae silaha za Mungu za kufanyaje? Za kushughulikia uovu. Sasa waovu, Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Ninakushukuru kwa ajili ya maarifa haya uliyoyaachilia kwangu, ili nisiangamie, maana neno lako linapokuja unalituma kwa ajili yetu, na umesema halitakurudia bure. Nami napokea neno hili likawe halisi kwenye maisha yangu. Ikiwa kuna waliokaa kwenye nafasi yangu, mahali nilikotakiwa kuwepo, Mungu mwenye nguvu, kwa jina la Yesu naenda kwenye ulimwengu wa roho, yeyote aliyekaa kwenye nafasi yangu ninamuondoa sasa, namuondoa sasa kwa jina la Yesu. Aliyekalia nafasi yangu, aliyekalia nafasi yangu, aliyechukua cheo changu, aliyechukua baraka zangu, aliyechukua kazi yangu, aliyechukua huduma yangu, aliyechukua biashara yangu, kwa jina la Yesu ninamuondoa mbele yangu kwa jina la Yesu. Yule mgonjwa alisema, kila ninapokaribia mimi huja mtu mwingine, huyo mtu mwingine kwenye maisha yangu anayekuja mbele, kila baraka zangu zinapokaribia, kila ninapotakiwa kuinuliwa, anainuka mtu mwingine. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninamuondoa, ninamuondoa, ninamuondoa kwa jina la Yesu. Anza kuomba, mtu wa Mungu, anza kuomba, ondoa, ondoa, ondoa. Kuna mahali wamesha kutaja, limeshapendekezwa na jina lako kwamba huyu anatufaa, huyu anafaa, biashara yake ni nzuri, ofisini anatufaa, lakini dakika chache wanakuambia tumepata mtu mwingine. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, yeyote ambaye ameenda mbele yangu, yeyote anayesimama mbele yangu, yeyote anayezuia, yeyote aliyekaa mbele yangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, aliyechukua nafasi yangu, aliyekalia kiti changu, aliyechukua baraka zangu, aliyechukua nafasi yangu, kwa jina la Yesu ninamuondoa, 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 ninamuondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Huyu aliyechukua hiyo nafasi yangu, aliyechukua huduma zangu, aliyechukua baraka zangu, aliyechukua kibali changu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, huyu aliyekaa kwenye hicho kiti ambacho nitakiwa mimi kukaa, ninamuondoa, ninampindua kwa jina la Yesu. Hicho kiti chake ninakipindua na kumtoa, ninamtoa kwa jina la Yesu. Achia nafasi yangu, baraka zangu kwa jina la Yesu, maana imeandikwa, nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua. Hiki nacho hakitakuwa mpaka atakapokuja mwenye haki wake, ndiye nitakayempa kwa jina la Yesu. Mungu Baba, mimi ndiyo mwenye haki ninayekuamini katika Kristo Yesu. Kwa jina la Yesu unirudishie hiyo haki yangu, hiyo nafasi yangu walioniibia, walioichukua, walioiteka, kwa jina la Yesu. Anayetumia kibali changu, jina langu, nyota yangu kwa damu ya Yesu ili kujifaidisha kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu ninamuondoa, ninaondoa kwa damu ya Yesu waliokalia nafasi yangu, waliochukua baraka zangu, waliochukua nyota yangu, kibali changu, huduma zangu, kwa damu ya Yesu ninawaondoa, ninawaondoa, ninawaondoa kwa jina la Yesu, ninawaondoa kwa damu ya Yesu. Wanaondolewa, wanaachia nafasi yangu, wanaachia kibali changu kwa jina la Yesu. Kila waliofunika jina langu hii nisionekane, waonekane wao kwa damu ya Yesu. Ninafichua hilo jina langu, naondoa kilichofunika walichokiweka kwa jina la Yesu, ili kuzima kibali changu, ili kufunika huduma yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Aliyekalia ninamuondoa, ninamuondoa, ninamuondoa kwa jina la Yesu. Huyu aliyekuja mbele yangu ninamuondoa kwa jina la Yesu, anayesababisha nibaki kwenye kiwango kimoja cha maisha, cha huduma, cha utumishi, cha biashara, kwa jina la Yesu. Hapo kazini, kwa jina la Yesu napeleka damu, napeleka damu, maana imeandikwa wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ninakushinda wewe uliyeinuka, unayenipinga, unayenifuatilia, kwa jina la Yesu ninakuondoa. Achia nafasi yangu, achia huduma yangu, achia kibali changu, achia jina langu, achia, achia utumishi wangu, achia, achia uzao wangu, achia ndoa yangu, achia maisha yangu, achia Uchumi wangu, achia kwa jina Yesu, achia kwa jina Yesu. Ninamuondoa, ninaondoa, ninawaondoa, ninawaondoa, ninawaondoa kwa jina la Yesu. Daudi alipakwa mafuta, lakini tunaona Sauli baada amekaa hapo, na wakati ndani yake Mungu ameshamwacha. Kwa jina la Yesu, hao waliokaa hapo wanaondolewa. Achia nafasi zetu, achia viti vyetu, achia mamlaka, achia hiyo nafasi. Nafasi zetu za ukuu zinaachiwa, zinaachiliwa kwa damu ya Yesu, kwenye biashara, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo ofisi, kwa jina la Yesu wanaondolewa, wanatolewa, wanaondolewa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, tunakataa kubaki hapo hapo walikotusikilia, walikotufungia. Tunatoka sasa, tunatoka sasa, tunatoka mahali walikotuweka, walikotuzuilia kwa jina la Yesu. Daudi alibaki kuwa mpiga kinubi wakati tayari ndani yake ana mafuta ya kuwa mfalme kwa jina la Yesu. Rapasaka Andorobokoria, yako mafuta ambayo Bwana ameachilia juu yetu ya kifalme, ya kiutawala, ya kiuongozi, ya kiutumishi, lakini shetani ametuziba, ametuzuia. Wako watu wako mbele yetu, na wakati ndani mwao Mungu amewaacha. Raposaya, tunawaondoa, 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 ndoka mbele yetu, tunawatoa mbele yetu kwa jina la Yesu. Wanaondolewa, wanatolewa, wanaondolewa, wanatolewa, wanaondolewa, wanatolewa kwa jina la Yesu, wanatolewa, wanaondolewa, wanatolewa kwa jina la Yesu, wanatolewa. Rapasaka ribosaka, kazana mtu wa Mungu, waondoe hao, waondoe hao, wanakuzuia, wanakuchelewesha, wanakuzuia, wanakuchelewesha, wanakukwamisha kwa jina la Yesu. Ni wakati wako, wakati wa kuinuka, wakati wa kustawi, wakati wa mafanikio, wakati wa kushinda kwa damu ya Yesu. Rabokosa rimasaka riabashanda oriamasaka ribosaka rapakoria rimosaka rikorobosaka riamando ribobosaka rikorobosaka oriamasaka rikorobosaka rimandorobosaka rikorobosaka rikorobosia rimamosaka riamaseketa orabasaka. Ndiyo wanatolewa, ndiyo wanatolewa, ndiyo wanatolewa kwa jina la Yesu. Wanatolewa, wanaachia njia zetu, wanaachia nafasi zetu, wanaachia vibali vyetu, wanaachia, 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 wanaachia rapasaka, wanaachia kwa jina la Yesu. Mnaachia maisha yetu yanaachiliwa, kazi zetu zinaachiliwa, nafasi zetu zinaachiliwa. Wandirosaya kwa jina la Yesu Kristo. Wamekuwa sababu ya sisi kuchelewa, ya sisi kukwama. Kwa jina la Yesu watolewe sasa, watolewe sasa, wanaondolewa, wanatolewa, wanaondolewa. Wanaachia huduma zetu, wanaachia hiyo kazi, wanaachia hiyo biashara, wanaachia huo utumishi, wanaachia sasa. Rapopopopoposi rikorobosaka, wanaachia, wanaachia kwa damu ya Yesu, wanaachia. Achia hatua zetu, achia sasa kwa jina la Yesu. Ninakuondoa, unapigwa. Malaika wa Bwana pita sasa, waondoe wote, waondoe wote, waondolewe kwa majina yao, kwa majina yao. Falme wa giza waliowainua kuwaleta mbele yangu ili kunikwamisha, ili kunichelewesha, ili kunizuia, wapigwe wote, waondolewe, wapigwe, waondolewe, wapigwe, waondolewe, wapigwe, waondolewe, wapigwe, waondolewe. Achia sasa, achia sasa, achia leo, achia, achia njia zangu, achia kazi, achia mama yule, mwachie huyo baba, mwachie huyo kijana, mwachie kwa damu ya Yesu Kristo, mwachie kwa jina la Yesu, mwachie kwa damu ya Yesu, mwachie korapasakarebakoria rimasakarabasaka repopopoposiki mandorobosaka. Wanaachia, wanatolewa, wanaachiwa, wanaachia, wanaachia, na waondoa. Mnaachia kwa jina la Yesu, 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 mnaachia kwa damu ya Yesu, mnaachia kwa jina la Yesu, mnatolewa. Naachia njia zangu, naachia kibali changu, naachia heshima yangu, naachia utajiri wangu, naachia thamani yangu, mnaachia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Toka mbele yangu, toka mbele yangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye hiyo nafasi, toka kwenye hiyo heshima, toka mahali nilikotakiwa kuwa. Wewe uliyekaa mbele yangu kunizuia, ninakuondoa kwa jina la Yesu Kristo, ninakuondoa, unaachia, ninakuondoa kwa jina la Yesu.
Toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa damu ya Yesu Kristo. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, toka, achia kwa damu ya mwana kondoo. Achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Achia hatua zetu, achia maisha yetu, achia huduma zetu, achia nafasi zetu. Tunawang'oa na kuwaondoa, tunapindua hivyo viti, mnaondolewa na kuachia njia zetu, mnapigwa sasa, mnapigwa. Achia, achia njia zetu, achia nafasi zetu, achia huduma zetu, achia watoto wetu, achia kazi zetu, achia biashara, achia kwa jina la Yesu, achia hivyo vipawa, achia hizo karama, achia kwa jina la Yesu. Wewe unayezuia ustawi wangu, wewe unayezuia maongezeko, wewe unayezuia kwa damu, ninakuondoa kwa jina la Bwana wa majeshi. Wewe uliyekaa, ninakuondoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lako, kwa cheo ulicho nacho, ninakupindua, ninakutoa, ninakupindua, ninakutoa, ninakupindua na kukutoa kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana pita, malaika wa Bwana pita, malaika wa Bwana pita. Huyu anayezuia baraka zangu, huyu aliyekalia nafasi yangu, huyu ambaye yuko mahali niliko lewe, walozi wakaondolewe, watuchukiao wakaondolewe, wasiotupenda wakaondolewe kwa jina la Yesu Kristo, wakaondolewe wote kwa damu ya mwana kondoo, wakaondolewe kwa jina la Yesu. Wanaotumia uganga, wanaotumia uchawi, wanaotumia ushirikina, wanaotumia ila ya namna yoyote, wakaondolewe mbele yetu, wakatolewe mahali ambapo tulitakiwa sisi kuwepo. Tunapeleka damu ya Yesu kwenye hiyo nafasi, napeleka damu ya Yesu kwenye hiyo nafasi, napeleka damu ya Yesu kwenye hiyo nafasi, ikawaondoe wote. Baba, tupe neema ya kusogea sasa, tupe neema ya kukaa kwenye hiyo nafasi, tupe neema ya kumiliki hapo mahali tulitakiwa tuwepo. Kwa jina la Yesu Kristo, kwenye hiyo biashara msogeze, kwenye hiyo kazi msogeze, mahali alipo ofisini, Mungu, mahali alipotakiwa kuwepo, Baba ukamsogeze, mdhihirishe Bwana, mfunue wakamuone kwamba anastahili, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, mfalme, maana yule mgonjwa ulitambua ya kwamba amekaa katika hali hiyo siku nyingi. Ni kweli Bwana, unajua mahali tulikokaa, tumekaa hapo siku nyingi. Wewe Mungu umekusudia kututoa, umekusudia kutusogeza, umekusudia kutupa majira mapya. Tupe neema ya kuiendea hayo majira, tupe neema ya kukaa mahali petu pa ukuu, tupe neema Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, mfalme, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa sababu umetuketisha na wewe, tunakaa kwenye hiyo nafasi ya utawala, tunakaa kwenye hiyo nafasi ya kumiliki, tunakaa kwenye hicho kiti Baba, tunakaa kwenye hiyo nafasi ya ubora, tunakaa hapo na wewe Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ukatuinue na kutuheshimisha, ukatuingize mahali utakiwa tukae, kwa damu ya mwana kondoo. Tupake mafuta mabichi kwa upya, tupake mafuta yako Roho Mtakatifu, ili Mungu tukapate kukuinua na jina lako likatukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye siku zote amegeuka kuwa kwazo, yeyote ambaye siku zote amegeuka kuwa mtesi, Mungu ukashughulike na, maana umesema wewe ni adui wa maadui zetu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Roho Mtakatifu, kwa sababu wewe ni mwema, umeenda kufanya kwa utukufu wa jina lako Baba. Tunakubariki na kukutukuza. Sante kwa sababu umetumilikisha, sante kwa sababu umetupa kutawala, sante kwa sababu umetubariki. Sante Mungu kwa sababu tunaenda kukaa kwenye hiyo nafasi yetu, hakuna atakayetuzuia tena. Walioshikilia nafasi zetu, hiyo mikono inapigwa na wanaondolewa, wanapinduliwa na kutolewa, na tunakaa hapo kwa jina la Yesu, tunaketi hapo kwa jina la Yesu, tunamiliki hapo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, mfalme wa falme, pokea sifa kwa sababu wewe ni Mungu unayeishi. Heshima na utukufu na uweza na mamlaka ni vya kwako, mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Lihimidiwe na kutukuzwa jina lako takatifu, maana wewe ni Mungu mkuu. Pokea sifa kwa sababu unatenda. Ndipo tunaiweka siku ya leo mikononi mwako, tukiomba ulinzi wako, tulinde tutokapo na tuingiapo, ukatushike kwa mkono wako, tuzuilie mabaya na hatari zote kama ilivyoandikwa, mama mabaya hayatatupata sisi wala tauni haitakaribia hema yetu. Tutetee, tupiganie Mungu, ukatushindie vita na hatari zote. Baba wa milele, Mungu wetu, naombea wasafiri wanaosafiri mahali mahali, Mungu ukawasafirisha na kuwafikisha salama. Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu mkuu.
Hakuna mwingine zaidi yako Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Tunaombea wagonjwa walioko mahospitalini na majumbani. Neno lako linasema kwa kupigwa kwako sisi tumepona, na imeandikwa kwamba wewe utatusamea maovu yetu na kutuponya magonjwa yetu yote. Haijalishi ni ugonjwa gani, Mungu tuna uhakika wewe ni Mungu uponyaye. Ponya Mungu, tenda kwa utukufu wa jina lako. Watetee wa mama wajawazito, waepushie na hila na uharibifu, hizo presha na damu zinazoisha. Mungu ukawasaidie, ukawaonekanie, ili kusudi lako likapate kudhibitika. Tunafunga lango la mauti juu yao na watoto wao. Heshima na utukufu ni za kwako peke yako Mungu. Bariki kazi za mikono yetu, biashara zetu, huduma zetu. Mungu, kile tunachokifanya kikabarikiwe, ili Mungu siku ya leo, Mungu yale uliyoyakusudia yakapate kutokea kwetu, katika jina la Yesu Kristo. Mbingu zikawe wazi kwa ajili ya utukufu wako. Magharibi, mashariki, kaskazini na kusini isizuie yale mema uliyotupangia, maana ulisema nitaiambia Sheba na Kusi isizuie. Baba Mungu mtakatifu, ikatuletee yale yaliyo mema. Heshima na utukufu na uweza na mamlaka ni yako Kristo Yesu Mwokozi wetu. Amen. Mpendo wangu, nakutakia siku njema ya baraka. Mungu wa mbinguni akulinde na kutunza. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa. Namba zetu ziko hapo za kutoa sadaka pamoja na kutuma message yako, au piga kama kuna jambo unatamani kuelekezwa zaidi, au kama una jambo jingine. Mungu wa mbinguni na kubariki sana. Amen.